Sahani moja ya chakula cha mchana mgawani kwake ni kati ya shilingi 1500 hadi 2000. Yupo kando mwa shule ya sekondari Saranga, eneo la Kimara, Dar es Salaam. Kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa wanafunzi wanapokuwa shuleni hapa hutoa sahani kati ya 3 hadi 5 za chakula cha mchana bila malipo. Chakula hicho huwapatia wanafunzi wenye uhitaji maalum kwa miaka 15 sasa tangu alipoanza kujihusisha na biashara hii ya mamalishe.
Kwa mfano wapo ambao walikuwa ni waathirika na wengine walikuwa ni wana tatizo la Siko Seli na wengine hawana uwezo kabisa, si kwamba wana matatizo ya kiafya, hapana, ila kiuchumi hawako vizuri.
Ni msaada mkubwa anaotoa kwa jamii inayomzunguka, lakini je, haogopi uamuzi wake unaweza kumsababishia hasara katika biashara yake?
Unapoamua kujitolea, hutakiwi kuangalia hasara kwanza, kwa sababu kutoa ni moyo. Hiyo mimi siwezi kuiita ni hasara, ni moja ya sadaka ninayoitoa.
Tumepata nafasi kuzungumza na mmoja wa wanafunzi wanaosaidiwa. Ameomba sura yake isiwekwe wazi na jina lake halisi lisitajwe hewani.
Ninapofika hapa mchana napewa chakula nakula, nikiingia darasani nakuwa nimeshiba, naweza nikakaa darasani na kusoma kwa uelewa na kuelewa mambo. Lakini ukiwa na njaa unawaza, njaa inauma, utapata wapi hela, mara tumbo inauma. Lakini ukiwa umeshiba unasoma vizuri na kuelewa.
Kwa hatua hii, uongozi wa shule unamtazama kwa jicho chanya kwamba ni miongoni mwa wadau wenye mchango mzuri kwa wanafunzi wenye uhitaji.
Kiukweli ametusaidia na amekuwa akijitoa mara kwa mara, especially kwa watoto wetu ambao wanaoonekana wana shida za kifamilia na hata wale wagonjwa. Huwa anawapa chakula bure kabisa, na kwa namna hiyo imewasaidia sana watoto kuweza kukaa hapa shuleni kwa muda mrefu, wameweza kujisomea na hata kuwapunguzia ile tension ya kufikiri kwamba nikirudi nyumbani sitakosa chakula.
Yupo pia kijana mmoja yatima ambaye alitokea mkoani Kigoma kuja Dar es Salaam kwa mafunzo ya utaalamu wa maabara katika chuo kimoja ambacho hata hivyo hatutakitaja hewani. Kijana huyo aliletwa na wafadhili wake ambaye baadaye inadaiwa walimtelekeza pasipo kumlipia ada wala kumsaidia chakula.
Nilimwelekeza kanisani KKKT hapo Korogwe, na kweli alipofika pale akamuona mchungaji, akaomba namba za simu za chuo, akapiga simu kuuliza, kweli ikaonekana ni kweli anadaiwa, wakawa wamemlipia madeni yote. Kwa hiyo ikabaki changamoto kwenye chakula. Mimi chakula nikamsupport mpaka akamaliza.
Ukitenda wema si wote utakwenda. Wema hauozi.
Na kipindi mimi sikuwepo, yani alinifanyia surprise ya kutosha, akaninunulia TV na king'amuzi. Wapo ambao wengine ambao sasa hivi wamemaliza shule hii ya Saranga, ni nafikiri ni kama wanne hivi ambao tayari wameshamaliza. Kuna wengine ambao sasa hivi wako kidato cha nne pia ni watatu, alafu kuna mwingine ni kidato cha kwanza.
Ni changamoto gani ambazo kumbana nazo kila siku katika shughuli zake?
Kwenye biashara kuna changamoto nyingi, lakini watu wanapokuona unafanya biashara hasa hii ya chakula, kitu cha kwanza wasikupuuze kwa kuona kuweka kwenye thamani kwamba ni mtu ambaye hana thamani. Mara nyingi wamekuwa wakituona sisi wauza chakula kama vile viwango vyetu si sahihi, yaani wanatuchukulia kama watu ambao kuna biashara nyingine tunajishughulisha nazo ambazo si sahihi, kitu ambacho si sawa. Tunajiheshimu, tunaheshimu na kazi tunayoifanya kwa sababu ndio inatuletea kipato. Wapo ambao wao wanaigeuza, kwa mfano kama hawa wanaofanya kazi baa, wale wahudumu. Kuna wahudumu wanaojiheshimu, kuna wale wasiojiheshimu. Sasa wale wasiojiheshimu wamekuwa wakichafua sifa ya mhudumu kiasi kwamba hiyo imeathiri mpaka kwenye watu wa chakula. Tumekuwa tukipewa sifa ambayo sio nzuri.